Mchungaji akasema mpeni huyo mtoto. Akamweka begani. Alivyomweka begani, anataka sasa kutafuta njia zingine ili aweze kutoroka na nani? Na yule mtoto. Akawa amemweka begani, akamdondosha, akamshika kichwa chini, miguu juu. Akawa amemdondosha chini. Mchungaji akasema kwa jina la Yesu nafunga njia zenu zote, iwe za kuzimu, ziwe za mashariki, kaskazini na kusini, zote nazifunga na za anga ninazifunga, hakuna kuondoka na huyu mtoto. Yule mtoto alilia kidogo, baadaye wakajua kwamba mtoto labda amefanyeje, amekufa. Baadaye kweli wakamuinua, mtoto ni mzima wa afya. Baadaye akaona hawa wananichezea. Mchungaji akasema, akasikia kama kuna mtu anamnongoneza, msishughulike na huyo, shughulikeni na nani? Shughulikeni na huyu mtoto. Mchungaji akamwambia mpeni fimbo yake. Kabla hapa aliongea maneno mengi sana yule dada. Akawaambia yani huyu mtoto mtateseka sana kumpata. Si mnasema kwamba mnampeleka kituo cha polisi, sijui wapi, yani mpaka mtazeeka naye. Mchungaji akasema kwa jina la Yesu maneno yote nayafuta. Baadaye mchungaji akasema ngoja hapa sasa nimtafute mwenyekiti wa mtaa aje ili tuzungumze kuhusiana na hili tatizo. Kabla mchungaji hajaongea, yani hajatoa sauti, alisikia yule dada anamwambia, we mchungaji unataka kumpigia nanili? Unampigia mwenyekiti wa mtaa? Yani hapo hakuna kitu kitakachoendelea. We piga simu uone. Mchungaji akatoka kabisa akaenda mbali na kanisa, akaenda kumpigia yule nanili barozi. Alivyoenda kumpigia barozi, yani barozi anamuitikia, anasikia watu wanasifu na kuabudu. Sauti ya mchungaji haisikii. Yule dada anacheka kweli, anasema niliwaambia kwamba huyu mtoto mniachie, na nawaambia hivi, nitaleta jeshi lije liwapige, litawasambaratisha kwa sababu mnataka kuniibia mtoto. Sasa we kama ni mtoto wako saizi usiku, mtoto amevaa kinguo cha ajabu, alafu hana sweta, hana nini, kwa baridi ya moshi. Hivi wewe hamna huyu mtoto tulivyokuwa kule njiani kule mchana, tumefika hapa muda mrefu. Sema tu yani nyewe mmeziba njia. Maana mchungaji anasema hapo alipojenga nani kanisa, niseme ndo mapanda njia ya njia zao wanakopita. Sasa siku hiyo walipita masaa mabaya, wakakuta wako kwenye nini? Kwenye maombi. Na muda huo walikuwa wanataka kumpeleka mpakani Kilimanjaro kabisa, mlimani huko ndo mtoto alikuwa anataka kumpeleka. Basi mchungaji akasema sasa hapa njia zenu zote tumeshazifunga. Kwa hiyo wewe hilo jeshi lilete tulione, kama ni kupambana nalo tupambane nalo. Akaambia ngoja nitaleta jeshi liwapige kwa sababu mnanyang'anya mtoto. Mchungaji akasema mimi sitaki kubishana na wewe. Basi mchungaji akamwambia mpeni fimbo yake aondoke. Walivyompa fimbo, huu muda niliongea ni mrefu, mtu ameshafutika, haonekani alipo. Walimtafuta kuanzia ile, maana ilienda mpaka saa 9 za usiku. Walimtafuta na pikipiki, walimtafuta na pikipiki, hawakumpata. Yaani alikopita na hasira zake, alipita anakwangua mpaka nanilii haya matawi ya mparachichi. Mparachichi tu ni mkubwa, lakini alipita na kuangua kwa hasira alizokuwa nazo kunyang'anywa yule mtoto. Basi yule mtoto akachukuliwa, akawekwa, wakasema sisi hatuwezi tukakaa na mtoto, hatujui wazazi wake. Hiyo ni historia sasa tunapewa kabla mtoto hatujapewa, ndo tumefika. Sasa tufanye utaratibu, twende polisi. Tukifika polisi tuwaeleze kisa na mkasa mtoto alivyoachwa ili wajue jinsi ya kumsaidia. Walivyofika polisi pale wakasema huyu mtoto inatakiwa alale hapa. Kwanza maaskari wenyewe walikuwa wanamuogopa kwa jinsi walivyopewa yale maneno, alivyopatikana, njia alizopatikana. Maana yule mpaka alifikia hatua akawaambia, mimi ilikuwa ni mchana, huyu mtoto mlikuwa mnamuona mtoto nilikuwa namgeuza mkoba, namfanya kuwa mkoba, tunaenda ili nisijulikane katikati ya watu kama nina nini, nina mtoto. Basi yule mtoto wakasema hatuwezi tukakuacha mtoto, hatuwezi tukaacha mtoto. Mama mmoja akasema mimi siwezi nikaruhusu mtoto tukamuacha hapa. Sisi tupeni kibali, kesho asubuhi tutakuja kusaini. Yule mtoto akambeba akamrudisha wapi? Nyumbani kwa mchungaji. Mama mchungaji akawa anaogopa kukaa na yule mtoto. Mchungaji akasema hapana, ngoja tukae naye. Yule mtoto kitandani alikuwa anaogopa kulala kitandani, alikuwa anaogopa kunywa chai, alikuwa anaogopa watu, hataki kusogelea watu. Mchungaji kabida akaingia tena kwenye maombi, Akamuombea, akamvua zile roho ambazo alizovalishwa kule. Alivyomuombea kwa muda mrefu, akala ka kipande kadogo kakitumbua na chai kidogo. Basi alivyokula pale, wakimwambia lala, anasema hapana, mi silali hapo, mtoto analala chini. Mtoto analala chini. Baadaye ndo utaratibu sasa ukaanza wa kutafuta wazazi. Ndo tukawa tumefika sisi. Kufika pale mtoto alivyomleta, alituangalia, akaangalia pacha wake, akamwangalia baba yake, mtoto akakimbilia kifuani kwa baba yake. Waandishi wa habari wakaniuliza, kwa hiyo alama zingine unazozijua? Nikawaambia alama ninazozijua mimi nitakwenda naombeni kibali niende na mama mchungaji ili niende nikazione alama alizonazo huyu mtoto. Kweli nikapewa kibali, nikaenda na mama mchungaji chumbani, nikampekua mtoto, alama zote ambazo alikuwa nazo nikazikuta kwa yule mtoto.
Pengine hivi yule mtoto baada ya yeye kuona kama wazazi wake, yeye alionyesha ishara gani?
Alitabasamu.
Akawatambua kabisa.
Alitutambua muda mfupi tu, alitutambua, akamtambua pacha wake, wakaanza kuongea. Mpaka watu pale walibaki wanashangaa.
Sasa hapa hiyo ndo nilikuwa naisubiria hiyo. Mme wako ambaye ni baba mtoto. Maana mwanzoni kule umetuambia kwamba mmeo alikuwa anaenda kanisani.
Ndio.
Lakini kuna kitu ambacho alikuwa hajafikia viwango.
Ndio.
Akasema kwenye maombi yako haya mtoto akirejea, akirudishwa ama mtoto akirudi nitaokoka. Hii kauli ilikuwa inamaanisha nini? Alafu baada ya pale kumuona sasa, kitu gani ambacho alikisema?
Kwanza nianze kabisa na hiyo kauli ya kusema kwamba siku akipata mtoto ataokoka. Si kwamba wote wanaoshika Biblia kwenda kanisani wameokoka. Niseme hivyo. Mme wangu alikuwa anaenda kanisani mara moja mara moja, lakini ile imani ya kusema kwamba naenda kuomba kitu gani alikuwa hana. Na miongoni mwao na wengine, kuna wengine wamo kweli anashika Biblia anaenda kanisani, lakini hajui anachokwenda kuabudu na anachokwenda kukifanya. Mme wangu kweli alikuwa anaenda kanisani, mkishirikishana maombi anaomba, lakini ile kuamini kwamba Mungu anatenda alikuwa haamini. Baada ya kuona hili ndo akaamini, akajua kweli Mungu yupo, na akaanza kusali na akaokoka kweli. Na saa hizi namuona amebadilika, amekuwa wa juu kutoka jinsi alivyokuwa mwanzo, sio sawa na jinsi alivyo saa hizi. Kuna kitu fulani kakipata na kuna kitu fulani kimeinuka juu yake.
Sasa tuendelee tupate taratibu ambazo zilifuata hapo afu hivyo tu. Yaani natamani tuendelee kusikiliza maana ushuhuda ni mrefu, hatutaumaliza muda huu msikilizaji, lakini najaribu kukupitisha ili pengine huko mbele uweze kujua kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea kufuata. Baada ya hapo
Tulifika siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi hiyo mtoto dakika sio nyingi akasema mimi silali tena na mchungaji. Maana alikuwa anamuita baba mkubwa mchungaji. Mimi siendi kulala na baba mkubwa mchungaji, naenda kulala na baba yangu. Na muda huo alikuwa anasema usiku alikuwa anasumbuka sana kulala, kusinzia. Lakini baada ya kufika sisi, mtoto usiku huo alilala usingizi mzuri na hakugeuka. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa namgeuza. Analala, namgeuza, namgeuza. Asubuhi tukaamka, tukajiandaa, tukaingia kanisani, tukashuhudia ilikuwaje, jinsi ilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho. Watu kweli pale walimjua Mungu, waliokoka sana pale Urukisomboko kutokana na ushuhuda huu. Waliokoka. Kesho yake ibada ilivyoisha, kesho yake asubuhi tukaamkia kituo cha polisi, tukaenda kuchukuliwa maelezo kama jinsi ilivyo, kwa sababu mtoto alichukuliwa akapelekwa kituo cha polisi. Tukachukuliwa maelezo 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 kwa muda wa wiki nzima. Maana tulikuwa tukikaa kidogo gari inakuja kutuchukua, tunaenda kuchukua maelezo, maelezo, maelezo. Ilipofika mwezi wa 3 tarehe 1, wakasema twende tukapime DNA. Tukawa tumetoka tukaenda Arusha mjini, tukapima DNA, wakasema itakaa kama wiki 2 au 3. Lakini kutokana na nguvu zingine zilivyokuwepo, DNA ilichelewesha majibu kwa muda mrefu sana. Hapo bado tupo Moshi. Lakini baada ya hapo tulivyochukuliwa maelezo, mume wangu akaomba kibali cha kurudi kazini. Akaniuliza utarudi? Nikamwambia mimi siwezi nikamwacha mtoto, nimeshamuona na nimeshamtambua, siwezi nikamwacha. Wewe nenda, mimi nitabaki hapa Kilimanjaro kwa ajili ya kusubiria taratibu zingine za kukabidhiwa mtoto, kwa sababu mtoto ameshafikishwa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo nasubiria mpaka taratibu zote zikiisha ndo nije. Kweli taratibu zilienda, tukaambiwa tupeleke hati ya kifo, tukaambiwa tupeleke picha, kadi ya kliniki. Namshukuru Mungu, vitu vyote hivyo nilivitunza, nilikuwa navyo. Picha za mazishi nilikuwa nazo. Mpaka pale walikuwa wanashangaa wanasema, ama kweli Mungu yupo. Nikamwambia ndiyo, Mungu yupo. Ilipofika tarehe 5 mwezi wa 3 2018 hiyo, wakaja tena wakatuchukua mimi, mchungaji, mama mchungaji na watoto, tukawa tumeenda mpaka kituo cha polisi Kilimanjaro huko huko. Tulivyofika pale, mkuu wa kituo akaanza kunihoji, mtoto alifariki tarehe gani, mwezi wa ngapi, siku gani, na mlizika tarehe ngapi, siku gani? Nikaa ninamwelezea. Namshukuru Mungu alinipa ujasiri, nikamwelezea. Akasema sasa we mbona, maana kila ninachokitamka pale ndo kile tulichokuwa tunahojiwa muda ule. Ndo yeye anaenda anasoma, anakuja ananiuliza mtoto alizikwa tarehe gani? Nikamwelezea. Ananiambia mbona unanibana? Sasa watoto wenyewe wameshakubaliana, ni mapacha, huwezi ukauliza kwa nini wasikukabidhi mtoto wako ukaondoka ukaenda kujenga maisha mengine. Nikamwambia huu ni ushuhuda ili Mungu ajitukuze, haya yote ninayopitia ili Mungu ajitukuze, ili nipate mtu akipitia hili apate msaada na yeye pa kusimamia kwamba ataanzaje. Maana sio kila kifo kinachotokea ni kwa nguvu za Mungu, hapana. Vifo vingine vinasababishwa na adui.
Sawa, sasa muda huu sisi tutie nukta kwa upande huu kwa sababu muda nao si mzuri, lakini yote katika yote tutaenda kusikiliza na upande wa pili hivi kwa sababu mama yuko hapa, lakini vile vile tuna mchungaji. Kama mwanzoni pale uliposikia sauti ya mchungaji ilikuwepo hapa, tulikuwa naye na muda huu tunaye. Na labda kwa kumalizia katika upande huu, ili tukiwa tunajiandaa kwa wiki nyingine kuja kusikiliza ushuhuda ambao unafuatia katika sehemu hiyo. Nimpe nafasi hapa mchungaji aweze kusema neno lolote kidogo hivi kuhusiana na kile ambacho amekisikia kwenye ushuhuda wa mama hapa ambaye ni mshirika wa kanisa lake. Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Kama nilivyojitambulisha kwa majina yangu ni James Malango. Mimi niseme kupitia ushuhuda huu tujifunze ya kwamba Mungu yupo na anatenda. Na anatenda kwa mtu yule ambaye amejitoa kikamilifu kwa ajili yake. Lakini kama ukijitoa mguu mmoja ndani mguu mmoja nje, huwezi ukamuona Mungu. Lakini kama utaingia miguu yote kwa Mungu wako, Mungu wetu anasikia, maana anasema sikio lake sio zito na anajibu. Kama alivyoweza kumjibu huyu mama, bado hata wewe unayepita kwenye magumu, Mungu wetu anajibu. Kinachotakiwa, embu tumuelekee Mungu kikamilifu. Maana kwa ushuhuda wa mama anasema hivi, mume wake alikuwa anaenda kanisani, lakini alikuwa hajaokoka, au kwa lugha nyepesi alikuwa hajautoa moyo wake kikamilifu kwa Mungu. Kwa hiyo akasema kama kweli Mungu ataijibu hii, mwanangu arudi, basi nitaingia miguu yote na nitautoa moyo wangu kikamilifu kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kwa maneno haya inaonekana wapo watu wengi wanaingia kanisani lakini hawajaitoa mioyo yao kikamilifu kwa Mungu wetu. Sasa kupitia ushuhuda huu, wewe ambaye unaendaga kama liturujia tu, leo ni Jumapili, ni siku ya kuabudu, wazazi wangu walinifundisha kwenda kuabudu, unakwenda kuabudu kama desturi. Hebu tuache, tumaanishe tunapokwenda tukaabudu Mungu wa kweli aliye hai, maana Mungu wetu alituumba ili tumwabudu. Mungu awabariki sana.
Na kushukuru sana mchungaji kwa ufafanuzi huo, na kulingana na kila ambacho amekisisitiza, naamini wasikilizaji wa kipindi hiki na wadau wa ushuhuda watakuwa wamejifunza kitu. Mama, hapo kwa dakika hizi ambazo muda huu tunatia nukta, unatuambia nini sisi kama wasikilizaji wako, na mimi nijiweke kwenye hili kundi?
Amina. Nachoambia tu ni kwamba Mungu anaweza, Mungu anatenda, Mungu anaokoa, Mungu anaponya na Mungu anafufua. Kila kilichopotea Mungu anarejesha. Cha msingi ni kujiweka wakfu. Neno la Mungu linasema Mungu Anasikia maombi yetu, tufunge na kuomba kwa ajili ya kutafuta uso wake. Ukifunga na kuomba kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya kile unachokihitaji katika roho na kweli, Mungu anatenda na Mungu anajibu na anasikia. Napenda kuwaasa kwamba tusimame kwa miguu yote kutafuta uso wa Mungu, maana hizi ni nyakati za mwisho.
Asante. Sasa mimi nitie nukta katika upande huu na moja kwa moja nikukaribishe sasa katika ushuhuda ambao utakuja kufuata. Muda wote ulikuwa nami Dennis Matayo. Watumishi nawashukuru sana.
Amina.